Habari za asubuhi, wapendwa ndugu zangu. Leo nimejisikia kukutafakarisha jambo moja, yawezekana likawa dogo, lakini kama ukikaa na kutulia unaweza ukaliangalia na ukalipima ukaona linaweza kuwa kubwa kiasi gani. Inawezekana Mungu amekubariki, una kila kitu, una kazi nzuri, una fedha, una mashamba, una nyumba, una magari, una miradi, ni sawa kabisa. Lakini umewahi kuchukua na siku moja au lisali moja ukakaa chini ukatafakari kwa nini wewe uko hivyo na mwingine hayuko hivyo? Wakati mwingine tumesema ya kwa sababu nina akili sana za kupanga, kwa sababu nina juhudi sana katika nayoyafanya. Ni sawa, inawezekana hivyo. Lakini ukipita barabarani unakuta kuna mtu amebeba shoka na panga, anakwenda kukata mkaa, na atakata miti ya kutosha, atachoma mkaa, aupaki kwenye magunia, aanze kuuza. Unafikiri hajatamani kwamba angekuwa kama wewe? Umeshaipima juhudi yake ukaona imekuwa katika kiwango gani naye? Kuna mtu mwingine anakwenda benki, anachukua mkopo, anakwenda analima shamba, halafu mvua inanyesha, chakula chote kinachukuliwa na maji ya mvua. Ameweka fedha zake, akachukua na mkopo akaweka hapo, lakini leo hana kitu chochote. Utasema huyu hakufanya juhudi? Na kama alifanya juhudi, kwa nini hajapata? Lakini wewe umepata. Ukikaa ukayafikiria hayo, kuna kitu kimoja ninachotaka kutafakarisha. Kiko nje kabisa utaratibu wa nguvu zako, kiko nje kabisa utaratibu wa akili, kiko nje utaratibu wa juhudi unazozifikiri, nje kabisa ya hivyo. Jifikirishe kwamba kuna Mungu anaishi. Na kwenye Biblia inasema Mungu huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki. Yaani Mungu ni wa rehema, anawapa wote hivyo hivyo. Lakini kwa nini wengine wakawa na matokeo mazuri, wengine wawe na matokeo mabaya? Ndio maana Biblia inasema Mungu ameziweka hizi siku mbili ili mwanadamu asijue neno lolote. Hujapata kuona matajiri waliofilisika, na hujapata kuona wale ambao walikuwa hawana kitu wamepata heshima ya kuwa na kitu kwa sababu wameinuliwa. Ninachotaka kukwambia, usijisifu kwa jinsi ulivyo, kwa sababu Mungu anaweza akakufanya ukawa chochote kesho. Yaani unalala leo, leo ukishamka hujui kesho yako kwamba kesho yako itakuwaje, kwamba either utainuka au kesho yako utashuka. Maisha hayatabiriki katika kiwango hicho. Ni Mungu peke yake anaweza akachukua maisha yetu na kujua kwamba wewe kesho unakuwaje, kwa sababu maisha yetu yako mikononi kwa Mungu wakati wote. Chukua hilo leo na ulitafakari, halafu ujue namna ya kumtolea Mungu sadaka. Sadaka ya muda wako, sadaka ya fedha yako, sadaka ya ulicho nacho, ya kumwambia asante, kwa sababu Mungu hufurahishwa na sadaka pia. Angalia wasiojiweza, usiwatazame tu kwa kuona kwamba kwa nini hawana uwezo kama wewe. Hata wao walitamani kuwa kama wewe, na Mungu amepitisha kwako baraka hizo ili pia uwe baraka kwao. Jitafakarishe juu ya hayo. Pima chochote ulicho nacho kwamba kwa nini wewe umepata Na kwa nini wengine hawajapata? Ulikaa darasani na wanafunzi wenzako zaidi 50, 80. Wenzako wako kijijini leo hata hawaoni nuru yoyote. Wewe umekuwa mkurugenzi, umekuwa manager, umekuwa somebody somewhere. Kwa nini? Mlifundishwa na mwalimu mmoja, mlisahihishwa na mwalimu mmoja, mkasoma kitabu hicho hicho wote. Kwa nini wewe uwe tofauti na wale wengine? Na kwa nini wale wamebaki kule? Kwa hiyo wewe una akili sana, au wewe mwalimu alikufundisha kwa tofauti? Hapana, kuna vitu vya kufikiri. Take this challenge na uipime mwenyewe. Asante.